Umebakisha only one hour, la sivyo utapata boyfriend yako kama amekufa. Acha ikuje ikiwa less.
Juma. Mom.
Ah.
Doka ishi.
Okay, siwezi kuwa sure hali yake ni nzuri, lakini vile nilikwambia hako na high chances za kupona, lakini sasa anahitaji pesa. As long as patapatikana kama 2 million, I'm sure your mama atakuwa safe. So it's up to you.
Okay.
Okay?
Mom. Mom.
Mwanangu,
Mom, uko aje? I came to see you.
nikafadhali mwanangu,
Mom, you're not okay.
kuwa poa mwanangu, usiwe na shaka.
Nini mbaya na familia yetu?
Mwanangu, hata mimi mwenyewe sijui.
Mom, nimesikia gossip huko nje ati familia yetu haiko sawa, ati imelaaniwa, watu wanaongea.
Mwanangu, usisikize yenye watu wanaongea.
Lakini hata we mama ukiona hatuko sawa. Tumebaki tu wawili.
Najua mwanangu, ila usikuwa na wasiwasi, yote ni mpango ya Mungu.
But mom, pia mimi nimeanza kuwa na wasiwasi mom. Kulingana na vitu watu wanasema huku nje, pia mimi niko na wasiwasi. Mom, imagine hata one month ijapita. I was here na leo pia uko hapo, unaona? Sasa niko na wasiwasi.
Msichana wangu, wewe usiwe na wasiwasi, Mungu yupo.
But mom, najua kila kitu itakuwa sawa. Nita make sure you are out of here ukiwa sawa sawa.
Asante mwanangu.
Juu ile 2 million bado niko nayo. Juu sasa sijui nifanyaje, juu hiyo inatakikana ukuwe sawa. Dr. Muga aliniambia nimlipe ndio kutibu na nita make sure of that.
Halo. Eh, ni aje? Hizo madawa zimefika?
Mwanangu, unajua Juma anahitaji 2 million ili arudishe kwa Omar mwanangu.
Najua mom. Najua, lakini mom, you're the most important thing in my life right now.
I know, lakini nitapona.
But you need to get well, mom. You must get well.
Najua mwanangu, lazima unijali, maana mimi ndio mamako hapa duniani. Lakini Juma pia anahitaji hizo pesa sana.
Lakini mom, your health is the most important thing.
I know.
Halo. Mzigo imefika? Sawa, acha nitumane. Eh, halo. Mzigo imefika. Eh, endea. Alafu niletee ile ghasia, niletee pesa yangu.
Ila Juma alijitolea maisha yake Hata akaenda kuomba pesa kwa mtu mwenye ameogopewa sana kwa hii kijiji ili upone mwanangu.
Lakini mamsi, kwanza upone ndio tutaraise hiyo do baadaye kwanza. Tutalipa Omar.
Usipopelekea Juma hizo pesa arudishie Omar, maisha yake iko hatarini mwanangu.
Mam, na hata maisha yako iko hatarini, unafaa upone. Omar tutamlipa. Najua ni mbaya lakini saa tutafanya. Mam, uko hosi and the money is needed urgently.
Mwanangu, mimi niko mikononi mwa daktari. Nahisi nitakuwa salama.
Najua.
Juma ako kule nje, labda anahandwa na Omar, ajui ataelekea wapi. Mwanangu, kama angekuwa Juma ungekuwa hapa mwanangu.
Najua lakini mam.
Sikuwa na uwezo, Juma alijitokeza akakuponya we mwanangu. Mimi sikuwa najiweza na lolote, nilikuwa nadhani nitakupoteza, lakini vile wewe uko sawa hivi na uko na pesa sahi, elekea Juma, enda alipa Omar,
Lakini mam na wewe.
nitakuwa sawa.
Fanya watu ndege tumemea mabawa hapa mtaa. Nafikiri tunaweza bishana na Omar. Utajua Omar nani.
Usipomlipa saa hii, maisha ya Juma itakuwa hatarini, na mimi sitaki kuona hivyo mwanangu. Mtu ambaye ulimpenda sana akifa kwa ajili yangu, uishi ukilia kwa kaburi yake, naye ndiye aliokoa maisha yako.
2 weeks hizi pesa ukuwa ushazirudisha.
Tulia, tulia. Rauka, rauka twende. Rauka, rauka twende. Chini, chini wewe.
Mimi sijatoroka.
Chini wewe.
Mimi sijatoroka.
Boss, ile fala yako ndo hii.
Oya, pesa iko wapi?
Boss, boss, ile pesa nitakupea.
Wiki imeisha.
Wiki imeisha, lakini siku haijafika. Mliniongeza siku mbili.
Pesa iko wapi?
Mliniongeza siku mbili peke yake.
Pesa iko wapi?
Pesa natakupea wallahi. Natakupea pesa yako. Ni leo.
Pesa yangu.
Siku haijaisha boss. Siku haijaisha. Mlikuwa mliongeza siku mbili peke yake.
Ah,
Lakini
siku imeisha.
siku
Siku mbili zimeisha.
boss, boss natakulipa wallahi.
Pesa yangu iko wapi? Unacheza na pesa zangu, si ndio?
Haya, boss, sicheze na pesa yako.
Eh, naona umeanza kucheza na pesa zangu, si ndio?
Ah, boss, sikucheza na pesa yako wallahi.
Pepo, ngusha mtu.
Boss, basi nikombe kitu moja.
Nini?
Wacha basi before uniue. Nipigie mtu moja. Moja tu peke yake basi nimalize boss. Tafadhali na kuomba.
Haya, mpigie simu.
Tafadhali.
Harakisha.
Kidogo boss. Halo. Babe, uko wapi?
Babe, nini mbaya? Mbona hivyo? Ah, hapana, ebu calm down, calm down babe. Ongea na mimi, nini mbaya?
Tafadhali Omar atanimaliza. Usinitie pesa tafadhali nakuomba. Eh? Eh. Tafadhali nakuomba. Najua mama ni mgonjwa.
Kwa simu hapo.
Boss, usinimalize.
Eh, halo.
Hello. Please, Omar, sikia please, please. Mwachilie usimfanyie kitu yoyote please tu.
Nataka pesa zangu.
Pesa tutapata. Okay, nale mko wapi? Eh, please tu usimfanyie kitu yoyote please. Pesa niko nayo naleta.
Ikuje ikuwe ni full. 2 million.
Hello babes, uko? Please ebu come. Niko hapa Imara, please ebu come aki, niko na stress. Nani Omar amechukua Juma. Please ebu come, harakisha.
Babes, aki please, please babes, niko na stress, mimi sijui nifanye. Juma, Omar amechukua Juma, mimi sijui nifanye nini.
Kai.
Mama kosi, mimi sijui, hebu nipeleke nani mtafute babes, mimi sijui.
Sasa alafu
Nimekupatia 2 hours. Pesa yangu iko imefika. La sivyo utapata kichwa ya boyfriend yako kwa mlango wenu kesho. 2 hours.
Ingia hapa fala wewe. Ingia hapo. Ingia hapo. Kaa hapo. Kaa hapo. Tulia.
Peleka hii fala kwa nyumba.
Kibesti, sinamhurumia rafiki yetu, lakini namhurumia.
Hata pia mimi namhurumia. Sasa sijui tutawafanyaje. Mimi hata pia I was shocked juu nilisikia Aisha pia anashuku kuna kitu yenye mamake anamficha.
Haki. He. Saa watasaidika aje?
Mimi hata nilifika. Huyo mama mtako. Uko mbele.
He, rafiki yetu.
Sasa
Kameme FM tuko karibu kukuinoro.
Poa.
kwenda unaniita mimi kameme?
Lisa jo baby girl kwa choo.
Uko
Aki si umepotea.
nimepotea.
After ile day ya Motura.
Nimekuwa na wasanyia
Hebu
Hebu tuambie my dear.
udaku.
tuambie
Mmesikia?
Aje.
Kumewaka huko.
na nini hiyo?
Kumewaka na kuambia
Kuna nini?
Kuna nini?
kumewaka. Si ni familia ya kina Aisha.
Imedu?
Imedu?
Kwanza Zawadi wewe, hii mambo ya kuniita kameme uache. Alafu kama unataka kwa nini yangu.
Aiza jo after Motura ile siku Motura ni kama ile
Mtura ilibamba. Sasa acha nikwambie. So ile day nilienda kwa Mtura. Nakwambia sema
Tuambie.
Mr. Omar.
Amefanya?
Mr. Omar ametuma, nasikia bi Juma ameshikwa.
Walai.
Ameshuka.
Amekidnapiwa.
Huyu kijana wa wenyewe.
Gai, aki kijana wenyewe.
Alafu nakumbuka nakwambia hiyo siku yenye Aisha alikuwa mgonjwa. Niliona tu mama Aisha niweke kilava lava kyake. Ameshikana ati na mconsole. Kumconsole gani hapo?
Lakini hapo besti au umeingilia sana hapo besti mapenzi hapo kwa
Aki. Haufai.
Alafu ninyi na huyu beshte yenu mnaongeanga nini?
mapenzi zi.
Sema advice huyu beshte yenu.
Si ni beshte yetu.
After tu Juma kujitolea yake yote yenye alijitolea hiyo. Sasa nataka kumsaliti.
Aje azin.
Maisha ya Juma haina umuhimu kwa Aisha.
Kuna umuhimu, lakini mi nilimwambia choose the right thing.
Iko na umuhimu sa
The right thing ni
Achague either mama yake ama boyfriend yake, but for me I prefer my mom.
achague
She's the
after Juma kujitolea yake yote hiyo, Aisha namwacha aenda akufa hivyo kwa mikono ya Omar.
Si tulimwambia mwenyewe achoose.
Choose. Yeye ndo anafaa kuchoose mama.
Yeye ndo anafaa kuchoose.
But unajua mtu akufae kwa dhiki, huyo ndiye rafiki. Sasa Aisha kwa sababu ya mama yake na huyu mama yake ile kilavalava yake si kimtibu, sikitoa pesa ya kumtibu.
Hapo jo.
Kama venye Juma alitoa pesa yake, Aisha akatibiwa. Unaona? Inafaa nani? Hiyo kilavalava ya inaitwa nani?
Juma.
Hiyo mpenzi wa mama Aisha.
Ah, huyo sasa hatumjui.
Huyu hatumjuangi jina. By the way anaitwanga nani?
Anaitwa nani?
Hatujui. Na huyu mzee, hebu mzee anakuanga na kakitu.
Anaitwa Babeli. Wapi?
Hana kitu.
Unaona venye ameparara, ameparara hata mpaka mama Aisha si ndiye huwa anamvalisha.
Mama Aisha ni hiyo urembo yote ni hiyo haga yote.
Kabla mama Aisha ampate alikuwa anavaanga aje? Siku hizi unaona venye at least anajaribu, lakini hata
By then niliona anavaa kaa pasta. Kwani
Ni pasta.
lakini unaona kwa mfuko, hata kama una kakitu, hata ujaribu aje kung'ara, huwezi ng'ara. Jua ikusuit hiyo luku haingiani na wewe.
Hey.
Kwa mama Aisha hapo alitupa mbao, lakini tunamwombea.
Tunamwombea tu.
Maombi maombi nini? Actions even zina nini zina matter. But nyinyi mwambie Aisha anafaa ajue kati ya Juma na mamake.
Lakini besti, ingekuwa ni si pia si tungechagua tu mama.
Maisha ya Juma iko pabaya.
Me for me my mom.
My mom.
Sawa, nyi bye.
Huyo boyfriend tutapata.
Aya.
Zawadi.
Hey, besti.
Bestie, tumekumiss.
Sasa
Poa.
Uko poa? Ukoaje?
Ukoaje?
Uko poa.
Mama anaendeleaje?
Ndio naenda hivyo sikumuona.
Oh. Situendanishe basi.
Mama Aisha. Ulikuwa umetumana niitwe, kuna shida?
Daktari, nimekuita hapa, kuna kitu nataka unisaidie, na naomba iwe siri kati yangu mimi na wewe. Hata msichana wangu sitaki ajue.
Kwani ni kitu gani yenye unataka kuniambia Mama Aisha na hutaki hata mpaka msichana wako ajue?
Niahidi ya kwamba utaifanya iwe siri.
Okay, nimekuahidi.
Oh, Mama Aisha, hii uamuzi ambayo umetoa ni uamuzi mgumu sana, ingawaje umefanya kwa ajili ya kuokoa maisha ya Juma. Sasa huenda msichana wako akijua kuwa mimi pia nimehusika, nitamwambia nini Mama Aisha? Hii siri ni mzito kwangu, Mungu wangu. Aya. Aha.
Ah,
Sasa Doc, Mama anaendeleaje?
poa sana Aisha.
Umeongea anything?
Okay, story na mom, niko na bad news.
Aje?
Kuna bad news about your mom.
Mbaya kwaje?
Okay. Sa ile situation na ile stage yenye mama ako, even if hata kama tutajaribu kiwango gani, haezi make.
Doc, usiseme hivyo walai. Please, try anything to save my mom.
Okay, nime try my best but mom haezi make.
Hapana Doc, usiseme hivyo.
So
Please, try anything please.
Okay, Aisha, acha nitajaribu kutry lakini siwezi kupromise. But mimi kulingana na vile tumempima na tumeangalia hali ya mom iko worse, ako stage ya mwisho. Better yako ilikuwa at least. Hii yake imekuwa okay.
Please, Doc. Please do anything to save my mom.
Aisha, I can't promise you because I'm not a god. Napata mimi pia ni daktari, nafanya kazi yangu. So chenye mimi naweza kuambia, just keep praying. Lakini mom haezi make.
Lakini atakuwa sawa. Doc, usiseme hivyo please.
So on Aisha, kama kuna
Just save my mom. Doc, nimepata ile pesa iko. I can pay it. Just save my mom, please.
Okay, that money keep it. Sababu siwezi kupromise nitachukua hiyo pesa wakati najua mzazi wako hali ni yako ni mbaya sana. So mimi naweza kuambia kama kuna anything yenye ungependa umwambie ama kuna kitu yote ungependa kushare naye, this is your time, sababu mom amebakisha only 24 hours.
Hapana Doc, usiseme hivyo please. Nimejaribu, nimetry all my best to get the money.
Okay.
Please save my mom.
Siwezi kuambia zaidi hapo, lakini enda ona mama.
Please.
Sawa, but usijali, everything itakuwa right, okay?
Kila kitu kitakuwa sawa.
My dear, in case chochote kinifanyikie, nilelee mtoto wangu.
Wala usilie.
Najua vile daktari ameongea, hakuna matumaini.
Ma'am, nini hiyo nasikia?
Ni hivyo tu mwanangu, mimi nataka kukuambia hivi, ukipenda mwanangu, hiyo pesa tafuta Juma umpatie,
Mama, usiongee hivyo please.
Si tuko na hope utapona.
Utakuwa sawa.
Ni sawa Babe.
Naelewa.
Yes.
Ila masaa yenye nimebakisha ni machache sana.
Hapana. Acha kuongea hivyo. Tunakudhamini sana katika kwa hii dunia.
Najua.
Yeah.
Nawaelewa chenye mnasema, ila mwanangu, naomba ukatafute chuma. Umesikia Aisha mwanangu?
Sawa mama, lakini utakuwa sawa.
Ah, nitakuwa sawa mwanangu.
Kila wakati tutakuwa tunakuombea sisi.
Ndio mwanangu, utakuwa sawa, ila ndo katafute chuma mwanangu. Aisha, ule kijana aliokoa maisha yako.
Najua mama.
Usijali na hali yangu mwanangu, enda ukamtafute.
Nitamtafuta, lakini mama utakuwa sawa.
Muda unaenda.
Lakini mama, how comes all of a sudden unasema huwezi make it mama? Vile nimeng'ang'ana nipate hiyo pesa, mi najua utakuwa sawa. Acha niende niongee na daktari na kuja, sawa? Sawa.
Sweetheart, wallahi, mimi nakupenda sana na nakudhamini.
Niko na stress na Babes, nimeongea na Dr.
Nini mama?
Omar ananiambia mama kuna low chances za kupona.
Sasa alafu sasa
Niko na stress hata sijui nifanye nini. Unajua Dr. Mugo, unajua ni yeye anamwatendia, ni yeye anamwangalia.
Kila kitu itakuwa poa.
Itakuwa poa lini, babe?
Itakuwa poa very soon.
Unajua the moment nilikuja hapa nikaongea na Dr. Mugo akaniambia nikipata 2 milioni mama atakuwa sawa.
Mimi najua kila kitu itakuwa poa.
Itakuwa poa lini?
Lakini mimi najiuliza mbona ni nini shida na hii familia yenu?
Sijui babes, nikaa kuna kitu tu ananificha. Kuna tu kitu Dr. Mugo ananificha.
Sasa baby girl utadu?
Sijui, niko confused, ndio maana nimekuita niongee na wewe.
Okay, lakini kitu yenye mimi naweza kuambia, choose the right thing.
Nifanye nini?
Hiyo tu ndo word yenye naweza kupea.
Sawa, acha nitafikiria, lakini siko sawa.
But jipe nguvu, but you need to speak with your mommy, umuulize shida ni nini juu si kawaida.
But babes, how comes mom all of a sudden amezidiwa hivyo?
Hata pia mimi I was shocked. Ndio pia mimi nilikuwa nataka kukuuliza rada ya hii familia yenu iko na shida Wa ama tuende prayers tu.
Sijui. Hebu tuende kwanza niongee na daktari.
Sawa.
Nisikie.
Nini? Usiniue. Bosi, naomba usiniue.
Pesa yangu ikifika nitakuachilia.
Pesa itakuja. Sawa.
Hey, halo. Umefika wapi? Umebakisha only one hour. La sivyo utapata boyfriend yako kama amekufa.
Usiniue. Usiniue tafadhali.
Wacha pesa ikose kukuja. Tunakuua saa hii.
Pesa najua na mtrust bibi yangu. Tafadhali.
Unamtrust na pesa yangu?
Najua atakuja nayo, ako nayo, ako nayo.
Wacheza na akili zangu wewe. Wewe.
Nakusikia, usiniue tafadhali boss. Boss, tafadhali. Usiniue. Boss, pesa yako inakuja.
Wacha ikuje ikiwa less.
Panua. Pesa iko wapi?
Mnajua kukopa lakini hamjui kurudisha, si ndio? Hey, halo.
Unanibeba ufala, si ndio?
Baby, hebu jaribu harakisha tafadhali.
Unataka kunitumia pesa zangu, si ndio? Dawa huyu ndio dawa huyu boyfriend yako.
Tafadhali. Baby, tafadhali.
Eh.
Juma.
Episode 3 coming soon.